Karibuni sana, mimi ni Mohamed Gawaza na leo katika episode nyingine ya utengenezaji wa bidhaa hizi za viwandani. Leo tunataka tudili na utengenezaji wa sabuni ya unga. Nadhani kila mtu anafahamu sabuni ya unga ni process ambayo unaweza kutengeneza hata ukiwa nyumbani, ikiwa huna shida yoyote na vifaa vyako na malighafi, unaweza kutengeneza sabuni ya unga at the same as the process ambayo inafanyika kiwandani. Mimi nakufahamisha leo vifaa ambavyo vinatumika, yaani kifaa cha kwanza mpaka kifaa cha mwisho kwa mtu ambaye anataka atengeneze sabuni ya unga anatakiwa awe navyo hivyo vifaa. Vile vile nitakufahamisha vile vile vifaa vingine ambavyo vitatumika kwa ajili ya kutengenezea. Labda mtu anataka atengeneze lita 10, lita ngapi, anatakiwa awe na kifaa cha aina gani. Sasa hivyo vyote leo utavifahamu hapa kupitia channel hii. Kumbuka tu kama ndo mwanzo kabisa unaangalia video hizi, unaweza kusubscribe, unaweza ukashare, ukalike, ukacomment. Hayo yote ni kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya wengine ambao hawakuwahi kuangalia video hii. Utakaposhare mwenzako naye atapata notification kwamba aha, kumbe kuna kitu kama hichi mwenzetu anafanya Mohamed Gawaza. So unaenda ukaingilia pale ukapata videos nyingi sana. Vile vile unaweza kutufuata kupitia Instagram, unaandika pale GawazaBrain na mambo mengi sana ya ujasiriamali utayapata kupitia channel hiyo ya Instagram. Twende moja kwa moja darasani, tutakuwa na vifaa ambavyo vinahusika. Vifaa ni vile vile ambavyo kila siku huwa tunavitaja. Cha kwanza kabisa tutakuwa na sulfonic acid, then tutakuwa na nansa, then optical brighter. Hii ni ya muhimu sana na inatumika vile vile. Alafu tutakuwa na perfume, mwingine akipenda anaweza akaweka na rangi. Alafu tutakuwa na soda ash light. Sasa hii hapa hii ndio ya muhimu sana kwa sababu bila hii huwezi kutengeneza sabuni yako. Hii ndio kibebeo cha sabuni yenyewe. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho cha muhimu sana katika utengenezaji wa sabuni ya unga. Vile vile tutakuwa na sodium metasilicate. Sodium metasilicate hii inafanya kazi ya kukausha maji katika sabuni. Na vile vile tutakuwa na sodium carbonate. Nayo ni ya muhimu sana sodium carbonate ambayo inatumika katika utengenezaji wa sabuni yetu ya unga. Na mwisho wa siku kuna vingine vingi, ukiacha nansa na brighter, utakuwa na hydrogen peroxide. Sasa hivi vifaa hivi ukiviangalia hapa kuanzia namba 1 mpaka namba 8 hapa sio vingi sana, lakini kama mtu anahitaji inawezekana ukavipata hivi vyote. Sisi tunavyo hivi, kwa mtu ambaye anahitaji anaweza akatupigia muda wote kwa ajili ya kupata hivi vitu. Na sijaonyesha hapa jinsi ya kutengeneza hii sabuni kwa sababu ni process ambayo inakuwa nyingine tena. Na katika episode zinazofuata nakuwa naelezea jinsi ya kutengeneza sabuni hizi, lakini leo hii kwa mtu ambaye anahitaji jinsi ya kutengeneza sabuni hii, kuna kitabu kipo, Mjasiriamali Bunifu, ni kitabu changu kinauzwa shilingi 7,000. Unaweza kaangalia process nzima ya utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo mimi nikikushauri tu upate kopi ya kitabu hicho ili uweze kufahamu kanuni na njia nyingi za utengenezaji wa sabuni ya unga. Kwa hivi ndio vifaa ambavyo vinatumika, tukianza sulfonic acid, tukifuata na nansa, optical brighter, perfume na rangi, soda ash light, sodium metasilicate, sodium carbonate na mwisho ni kabisa hydrogen peroxide. Hiyo ndio chemical na malighafi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa sabuni. Tena katika vifaa ni vile vile, inaweza tukawa na beseni kwa ajili ya kukorogea, tukawa na ndoo kwa ajili ya kuchanganyia, mwiko kwa ajili ya kuchanganyia vile vile, kijiko kwa ajili ya kupimia hii hapa nansa, kupimia na optical brighter kijiko. Kama mwingine hana kijiko inawezekana akawa na mzani, kwa yote ni sawa. Mwingine akawa na vitu vingine labda tuseme.